Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha watu wengine. Na kwa wale ambao wanafuatilia channel ya YouTube, basi jina la channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Kufungua kutafuta Amon Mandele, utaona mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kusamehe. Kusamehe mtu ni uamuzi. Kusamehe mtu ni uamuzi. Najua kumekuwa na changamoto nyingi sana katika kusamehe. Watu wengi hawawezi kusamehe. Watu wengi wamebaki na dukuduku juu ya watu wale waliokosea. Watu wengi wamebaki na dukuduku juu ya watu wale waliowakwaza. Lakini leo nataka nikufundishe kitu kipya ambacho kitakusaidia wewe kuwasamehe, kitakusaidia wewe kuachilia watu ambao walikuumiza kwa namna moja au nyingine. Nimesema kwamba kusamehe mtu ni uamuzi. Kusamehe mtu yote ni uamuzi. Kusamehe mtu haina uhusiano na jinsi ambavyo unajisikia juu yake, bali ni uamuzi. Kusamehe haina uhusiano na jinsi ambavyo unajisikia juu ya huyo mtu aliyekosea. Inawezekana kabisa unajisikia kuchukia, unajisikia kughadhabika, lakini nataka nikwambie kwamba kusamehe mtu yoyote aliyekosea haina mahusiano na jinsi ambavyo unajisikia juu ya huyo mtu. Juu ya huyo mtu. Kwa kusamehe ni uamuzi. Kusamehe ni uamuzi. Inawezekana isiwe rahisi. Na mimi ninapofundisha na kufundisha sio kwamba najua kwamba ni rahisi. Najua kusamehe ni ngumu, lakini nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Kitakusaidia. Kwa sababu kila unapomshikilia mtu, unaposhindwa kumsamehe mtu, unayekuwa kwenye shida ni wewe. Wakati mwenzako analala usingizi kama mtoto mchanga, wakati mwenzako analala usingizi fofofo, wewe unakosa usingizi kwa ajili yake. Na utapata madhara makubwa sana kama usipomsamehe mtu yeyote yule aliyekosea. Kwa unaamua kutomsema vibaya huyo mtu aliyekosea. Unaamua kumfanyia mema huyo mtu aliyekosea. Unaamua kumsalimia huyo mtu aliyekosea. Unaamua kuongea naye huyo mtu aliyekusamehe, aliyekukosea. Unaamua kumwombea huyo mtu aliyekusamehe, aliyekukosea. Kumbuka tumesema kwa tunajifunza kitu cha jumla sasa, kusamehe mtu ni uamuzi. Ni uamuzi. Havina uhusiano, kumsamehe mtu havina mahusiano na jinsi ambavyo unajisikia. Inawezekana kwa kabisa unapokutana na huyo mtu unajisikia humo ndani kuchemka, unajisikia humo ndani, unajisikia vibaya unapokutana naye, lakini unaamua kukutana naye. Unaamua kukutana naye. Inawezekana kabisa ulikuwa hutamani kumsalimia, unaamua kumsamehe. Inawezekana kabisa hutamani kumfanyia mema, unaamua kumfanyia mema. Unaamua kumsalimia hata kama yeye hakusalimii. Unaamua kuongea naye hata kama yeye hataki kuongea naye, hataki kuongea na wewe. Unaamua kumwombea hata kama hujisikii vizuri. Kumsamehe mtu ni maamuzi. Kutokusamehe kuna madhara makubwa kwako kiafya na kiroho pia. Kutokusamehe mtu yoyote aliyekukosea, kutokusamehe mtu yoyote aliyekukwaza kuna madhara makubwa kwako kiroho na kiafya pia. Na kiafya pia. Tusipowasamehe wengine, Mungu amesema kwamba hawezi kutusamehe sisi. Mungu hawezi kufanya jambo jipya kwenye maisha yetu. Tusipowasamehe wale waliotukosea, tusipowasamehe wale waliotukosea, Mungu amesema kwamba hawezi kutusamehe sisi makosa yetu. Na sisi ni wanadamu, hatujakamilika. Tunamkosea Mungu kwa kuwaza kwetu, tunamkosea Mungu kwa kunena kwetu, tunamkosea Mungu kwa kutenda kwetu. Na hakuna namna ambavyo Mungu anasema kwamba tusipowasamehe wale waliotukosea, hakuna namna ambavyo yeye anaweza kutusamehe sisi. Hawezi kutusamehe sisi. Lakini pia kutokusamehe kuna madhara makubwa kwako kiroho na kimwili pia. Usipowasamehe wengine, Mungu hawezi kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo tumemzuia Mungu kufanya kwa sababu ya tumewashikilia watu. Tumewashikilia watu ndani ya mioyo yetu. Tumeshindwa kuwaachilia, tumeshindwa kuwasamehe wale waliotukosea. Na kwa sababu hiyo tumemzuia Mungu asifanye jambo jipya kwenye maisha yetu. Haijalishi uliumizwa kiasi gani, Mungu anakutaka wewe usamehe. Haijalishi alikuudhi kiasi gani, Mungu anakutaka wewe usamehe. Anakutaka wewe usamehe.
Tusipowasamehe waliotukosea au waliotuumiza, Mungu hawezi kutusamehe sisi maovu yetu. Kumbuka, maadamu tupo duniani, kuna wakati tutakwazwa tu. Kuna wakati tunakwaza tu. Tunaishi na wanadamu ambao hawajakamilika. Tunaishi na wanadamu ambao wana mapungufu mengi. Maadamu tupo hapa duniani, kuna wakati ambapo utakwazwa tu. Kuna wakati ambapo watu hawatakufanyia jinsi ambavyo wewe ulikuwa unatarajia. Unachotakiwa kufanya ni kuwasamehe, ni kuwasamehe. Bwana wetu Yesu Kristo alitupa kielelezo wakati alipokuwa anatukanwa, wakati alipokuwa anadhihakiwa, wakati alipokuwa anatemewa mate, akamwambia Mungu Baba, wasamehe hawajui walitendao. Lakini tunaona habari za Stefano pia, wakati alipokuwa anapigwa kwa mawe, alisema Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Mtu kama angekuwa anajua anachokufanyia, mtu kama angekuwa anajua madhara ya hicho kitu anachokufanyia, inawezekana kabisa asingekufanyia hicho anachokufanyia. Kwa hiyo ni sharti wewe ili uweze kusonga mbele, wewe ili uweze kupiga hatua, ni sharti wasamehe hao waliokukosea, ukitambua kwamba inawezekana kabisa kama Yesu alisema kwamba wale waliokuwa wanamtukana, wale waliokuwa wanampiga walikuwa wajui walilokuwa wanalitenda. Inawezekana hata huyo ambaye anakutendea hayo hajui analotenda. Sharti right angekuwa anajua madhara, right angekuwa anajua anakuumiza kiasi gani, inawezekana kabisa asingekutendea hayo anayokutendea. Inawezekana asingekutendea hayo aliyokutendea. Kumbuka tunajifunza kwamba kusamehe mtu ni uamuzi. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa uone kwamba ni ngumu. Ni ngumu kwa wanadamu wengi, ni ngumu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasema kwamba ni rahisi kusamehe, lakini ili uweze kusonga mbele, ili uweze kupiga hatua, ili uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako, Mungu anakuagiza kwamba usamehe. Lakini pia kusamehe ni ishara ya ukomavu. Ni ishara ya ukomavu. Watu waliokomaa wanasamehe. Kwa lugha nyingine, kama wewe huna uwezo wa kusamehe, hiyo ni ishara kwamba wewe hujakomaa. Wote waliokomaa huwa wanasamehe. Na kwa nini huwa wanasamehe? Kwa sababu wanajua madhara ya kutokusamehe. Wanajua kwamba kufikia hatima yao pia unategemea wao pia kuwasamehe, kutokuwaweka watu ndani ya mioyo yao. Mtu ambaye hajamsamehe aliyemkosea ni mtumwa wa yule aliyemkosea. Yuko kifungoni, yuko gerezani, yuko gerezani. Na sote tunajua kwamba gerezani sio kuzuri. Sote tunajua kwamba kifungoni sio kuzuri. Lakini sasa ili uwe huru ni sharti basi umsamehe huyo aliyekukosea ili uwe huru. Kama wewe unang'ang'ania kumshikilia huyo mtu, unang'ang'ania kumweka huyo mtu ndani yako, maanake wewe uko kifungoni, maanake wewe ni mtumwa, maanake wewe uko gerezani. Gereza halifai, gereza halifai, gereza halifai. Na wakati mwingine ubaya zaidi ni kwamba utazalisha magonjwa mengine. Watu wengine wamepata magonjwa mengine kwa sababu ya kutokusamehe. Wamejaa na roho ya uchungu ndani yao, na kwa sababu hiyo mwili umepelekea mwili kuzalisha ugonjwa ndani yao, kuzalisha ugonjwa ndani yao, kuzalisha ugonjwa ndani yao. Kumbuka, inawezekana kabisa kusamehe mtu, lakini usisahau. Kwa sababu kuna watu wakati mwingine wanasema kwamba unamsamehe mtu afu unasahau. Unasamehe mtu, inawezekana kumsamehe mtu lakini usisahau. Inawezekana. Inawezekana kabisa kumsamehe mtu lakini usisahau kile alichokufanyia. Lakini kinachoonyesha kwamba wewe umemsamehe ni kwamba unapokutana naye wala hujisikii hasira juu yake, wala hujisikii kughadhibika juu yake. Lakini kile alichokufanyia, uovu aliyokufanyia, inawezekana bado unaukumbuka. Bado unaukumbuka. Kwa asikudanganye mtu anayesema kwamba kama wewe ulifanyiwa uovu na mtu, ulifanyiwa kosa na mtu, uliumizwa na mtu, kama bado unakumbuka hujasamehe, si kweli. Inawezekana kabisa ukaendelea kukumbuka kile kitu ambacho mtu alikufanyia lakini hakikuumizi, lakini hakikuumizi, lakini hakikuumizi. Kwa hiyo inawezekana ukamsamehe mtu lakini usisahau kile alichokufanyia. Kile alichokufanyia. Inawezekana kabisa ukamsamehe mtu lakini usisahau kile alichokufanyia. Kwa inapotokea kwamba unakumbuka kile alichokufanyia, hiyo haimaanishi kwamba hujamsamehe. Madamu maumivu yale uliyokuwa nayo awali hayapo tena, huyo mtu ulikwisha mwachilia, ulikwisha mwachilia. Lakini kumwachilia haimaanishi kwamba umesahau kile alichokufanyia. Haimaanishi kwamba umesahau kile alichokufanyia. Kwa hiyo inawezekana kumsamehe mtu lakini usisahau kile alichokufanyia. Inawezekana. Kwa mtu anayekuambia kwamba Kama umemsamehe mtu ni sharti tusahau. Ni sharti tusahau, huyo ni mwongo. Kwa sehemu kubwa watu wengi ni wakati anawezekana anakudanganya kabisa. Inawezekana kabisa kumsamehe mtu, lakini kila alichokufanyia inawezekana ukawa unakumbuka, lakini hakikuumizi. Hakikukuumizi kama ambavyo kilivyokuwa kukuumiza awali. Pia hata kama ukikutana na yule aliyekukwaza au aliyekukosea, hata kama unajisikia kumchukia, isikupe shida, kwani kusamehe ni uamuzi. Kusamehe ni uamuzi. Kusamehe ni uamuzi. Najua kwamba hisia zinaweza zikakulazimisha aidha usimsamehe, hisia zinaweza zikakulazimisha wewe na kulazimisha wewe umjibu vibaya, lakini fanya maamuzi kumjibu vizuri, fanya maamuzi kumsalimia, hata kama humo ndani umekumbuka, umesikia kuchemka, lakini muda si mrefu hiyo hali haitakuwepo tena katika jina la Yesu. Haitakuwepo tena katika jina la Yesu. Marko 11 mstari wa 25 mpaka 26 inasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi, awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa Mungu anatuagiza tusamehe, na chochote ambacho Mungu anatuagiza tufanye ni kwa faida yetu, sio kwa ajili ya faida yake yeye. Yeye hana cha kupungukiwa. Anajua kwamba tukiwa na tumewashikilia watu ndani ya mioyo yetu, sisi ndio tutakaoathirika, sisi ndio tutakaoumia, sisi ndio tutakaoteseka. Na ndio maana Mungu anasema kwamba unapokuwa na neno mtu na mtu yoyote yule, basi msamehe, basi msamehe, basi msamehe, basi msamehe. Ile 26, lakini kama nyinyi hamsamehe wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa Mungu anatutaka tusamehe. Kwa nini tusamehe? Ni kwa faida yetu. Kusamehe ni asili yetu. Kwa mtu yoyote yule ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, kusamehe ni asili yake. Ni asili yake. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia kuwasamehe wale waliotukosea. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia kuwaachilia wale waliotukosea. Haijalishi walituumiza namna gani, haijalishi walituumiza namna gani, Mungu anatutaka tusamehe. Na kama Mungu ametutaka tusamehe, maanake inawezekana kusamehe, inawezekana kusamehe. Na kama Mungu anatueleza tusamehe, maanake ni kwa faida yetu. Mungu anajua madhara ya kutokusamehe. Mungu anajua madhara ya kuwa na uchungu ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana akasema kwamba tusamehe. Na ndio maana kwamba anasema tusamehe. Tukiwa na neno juu ya mtu yoyote yule, tunapoingia kwenye kusali, anasema kwamba tusamehe. Mathayo 6:12 inasema kwamba utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Kwa maana kwamba utusamehe sisi makosa yetu kama sisi tunapokosea, utusamehe sisi makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Sisi ni wanadamu, hatujakamilika. Hakuna mwanadamu chini ya jua ambaye amekamilika. Maadamu upo duniani, kuna siku watu watakukwaza, kuna siku wadogo zako watakukwaza, kuna siku kaka zako watakukwaza, kuna siku marafiki zako watakukwaza, kuna siku mke wako atakukwaza, kuna siku watoto wako watakukwaza. Maadamu tupo hapa duniani. Maadamu tupo hapa duniani. Kwa lazima tuweke nafasi ya kusema kwamba ipo, tunaishi na wanadamu ambao hawajakamilika, lakini na wewe pia haujakamilika. Na wewe pia hujakamilika. Chukua maamuzi ya kuwasamehe watu waliokosea. Usiweke watu ndani ya moyo wako. Usiwe na uchungu wa mtu yoyote yule. Usiwe na uchungu wa mtu yoyote yule. Kumbuka, yoyote yule ambaye hamsamehi yule aliyemkosea, huyo mtu ni mtumwa, yuko gerezani, na gereza halifai. Na watu wengi afya zao zimezorota kwa sababu ya kuwa na uchungu ndani ya mioyo yao. Haijalishi uliumizwa namna gani, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia uweze kumwachia huyo mtu. Kumbuka nimesema kwamba kusamehe mtu ni uamuzi. Inawezekana kabisa unajisikia hasira unavyokutana naye, unajisikia kumshambulia, lakini unaamua kutokufanya hivyo. Unajisikia kutokumsalimia, lakini unaamua kumsalimia. Unajisikia kutokuongea naye, lakini unafanya maamuzi kuongea naye. Unafanya maamuzi kuongea naye. Mungu anatutaka tuwasamehe wale waliokosea. Na kusamehe ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Ndoa nyingi zimeathirika kwa sababu ya watu kutokuwa na msamehe. Ndugu wengi wamegombana kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa msamaha. Na kutokuwa na moyo wa msamaha. Kutokuwa na moyo wa msamaha. Yesu alifanyiwa mambo mabaya, lakini alikuwa tayari kutusamehe. Akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hawajui walitendalo. Hawajui walitendalo. Stefano alikuwa anapigwa mawe, lakini akasema kwamba Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hawajui walitendalo. Mungu anatutaka tusamehe.
Na chochote ambacho Mungu anatueleza ni kwa ajili ya faida yetu sisi, ni kwa ajili ya faida yetu sisi, ni kwa ajili ya faida yetu sisi. Kumbuka, narudia tena, kusamehe mtu ni uamuzi, haina uhusiano na jinsi ambavyo unajisikia. Inawezekana unajisikia hasira sana juu yake, inawezekana unajisikia uchungu sana juu yake, inawezekana unajisikia kuto hata kukutana naye, lakini unaamua kukutana naye, unaamua kuongea naye, unaamua kumtendea mema, hata kama hujisikii kumtendea mema, unaamua kumtendea mema. Sio muda mrefu hicho kitu utakifanya kwa urahisi kabisa, kwa urahisi kabisa, kwa urahisi kabisa. Kwa usiache kumsamehe mtu kwa sababu ya jinsi unavyojisikia kile unavyomkumbuka. Na pia kumbuka kwamba inawezekana kumsamehe mtu, lakini usisahau kile alichokufanyia. Na hiyo haimaanishi kwamba hujamsamehe. Na hiyo haimaanishi kwamba hujamsamehe. Ni kwa sababu inakumbuka kile ambacho alikufanyia, lakini maumivu hayapo ndani yako. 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 Moyo wa msamaha ukitawala kwenye ndoa, moyo wa msamaha ukitawala kwenye familia, moyo wa msamaha ukitawala kwa watu, amani itakuwepo kwenye familia, amani itakuwepo kwenye ndoa, amani itakuwepo. Mungu anatutaka tusamehe. Narudia tena, kusamehe ni uamuzi. Inawezekana kabisa. Na narudia tena, sizungumzi hivi kwa sababu kusamehe ni rahisi. Ni rahisi, lakini kwa ajili ya faida yako wewe, kwa ajili ya faida yako ni vema kusamehe, ili Mungu aweze kufanya kitu kipya kwako, ili uweze kupiga hatua, ili usiweze kuathirika kiroho na kimwili. Hauna sababu ya kuweka uchungu ndani ya moyo wako, hauna sababu ya kuwaweka watu ndani ya moyo wako. Mungu anatutaka tusamehe. Alitusamehe sisi na sisi anatutaka tusamehe, na hiyo ni kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Haijalishi huyo mtu alikukosea kiasi gani, haijalishi huyo mtu alikuumiza kiasi gani. Utakapoamua leo kumsamehe, utakapoamua leo kutomsema vibaya, utakapoamua leo kumfanyia mema, utakapoamua leo kumsalimia, utakapoamua leo kuongea naye, utakapoamua leo kufurahia ukisikia usikilia kwamba anafanikiwa, Mungu atafanya kitu kipya kwako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki sana. Na neema ya Mungu ya kusamehe wale waliokosea na iwe juu yako katika jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakusaidia kuwasamehe wale waliokukosea. Cha msingi unachotakiwa kujua kwamba kusamehe wale waliokukosea, kusamehe wale waliokuumiza ni kwa faida yako na wala sio kwa faida ya yule aliyekukosea. Sio kwa faida ya yule aliyekukosea, ni kwa faida yako mwenyewe. Basi neema ya Mungu na iwe juu yako, na Roho Mtakatifu akuwezeshe kuwasamehe wote waliokukosea katika